Wajasiriamali. Chama cha waajiri nchini ATE kimeishauri serikali kufanya mazungumzo na wawekezaji pale wanapokiuka kanuni na taratibu badala ya kukimbilia kuwaadhibu ili kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini. Akizungumza na wafanyabiashara wa China jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa ATE Dr. Aggrey Mlimuka amesema baadhi ya wawekezaji wamekuwa wakipata usumbufu wa kupewa adhabu na mamlaka mbalimbali bila ya kuwaelimisha na kuwasababishia hasara. Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa China nchini Johnson Yuan amesema biashara kati ya Tanzania na China inaongezeka kila mwaka.
Za kiserikali ziende zikasaiwe ni OSHA, wawe TBS, TFDA, watoe ushauri kwa waajiri, watoe ushauri kwa wawekezaji wenye viwanda na sio adhabu. Unapokuwa adhabu kila wakati, habari ya adhabu hii inaleta taswira mbaya sana kwamba tuko hapa kukomoana na vitu kama hivyo, lakini pale wanapokosea washauriwe bila kupewa adhabu. Mtu ambaye ameshauriwa hajarekebisha, amepewa muda, hajarekebisha, muda umepita, ana haki ya kupewa adhabu.
And in terms of the business, the volume of business actually has been increasing year to year. All right, that is a very good part. China is the number one trading partner of Tanzania and the number two investment partner of Tanzania.